Sauli akawa amesafiri kuenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Na Sauli hakuwa anapigana na mtu ambaye hajui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alikuwa yeye ni kuharibu kasi ya Mungu kama leo. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alikuwa yeye ni kubomoa wale wanaitanishwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akapanga safari kwenda Dameski kuua watu Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akapanga ile safari na akaamrishwa na mkuu akamwambia nenda. Bwana Yesu asifiwe. Na akasafiri ile safari, lakini Mungu wa mbinguni akawa amefika kikomo na kasi ya Sauli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka leo shetani amekutesa, adui amekuhangaisha, Mungu akiwa anaona tu, ukingojea Mungu. Lakini nataka nikuambie kana kwamba kuna wakati wa adui na kuna wakati wa Mungu, na Mungu akichoka, mpendwa, amechoka.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wakati alikuwa anaua, si ati Mungu alikuwa amekufa. Wakati alikuwa anafanya mabaya, si ati Mungu alikuwa amelala. Wakati alikuwa anafanya matendo maovu mbele ya uso wa Mungu, si ati Mungu alikuwa hamuoni. Wakati unateseka, si ati Mungu hakuoni. Wakati umelala njaa, si ati Mungu hana wewe. Wakati maadui wamekuinukia wataki uendelee, si ati Mungu ako mbali na wewe. Ni kunyamaza, lakini huwa anachoka. Amen. Ehe.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ehe. Mhm. Akaanguka akienda Dameski, akapatana na Mungu, mume wa wanaume anayenguruma kama simba wa Yuda, anayesimamisha chochote kinaendelea. Akasikia sauti, akaona mwanga, akaanguka chini, akasikia Roho wa Bwana analia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kuna wakati unafika, anaangalia adui yako. Umelia, umelia, umekata tamaa, Mungu anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashuka kupigania mtu amemngoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashuka kupigania mtu ambaye ameandaliwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walikuwa Dameski, walikuwa wameandaliwa kuuawa, naye Mungu alikuwa amewaandaa wakamtumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima angekomesha vita na panga iliyokuwa imeandaliwa juu yao. Amen. Siku ya leo mwezi wa 3 tarehe 2, kuna mambo Mungu anaenda kusimamisha yenye haitaendelea kwa maisha yako, yenye haitaendelea kwa jamii yenu, yenye haitaendelea katika hii taifa. Amen. Kwota ni ngapi? Zinakuanga kwota ngapi? Kwota zinakuanga ngapi? Tuko kwota ya kwa? Lazima Mungu afanye jambo. Ikikuja kuwa full kilo, lazima kuwe kuna mambo itabadilika. Amen. Amen. Tuko kwota. Na hii kwota ipiti bure. Lazima kwota ifanye jambo tuende kuanza kwota ingine ambayo ni mwezi wa 4. Amen. Kwa hivyo huu mwezi wa 3 ambapo tumeanza, lazima Sauli akome. Maana mbona Sauli unanitesa? Amen. Sauli ametutesa sana. Yeye hutusudia kutuua, hakusudii chema kwetu. Amen.
Nitarudia. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Amen.
Akasema, unani wewe Bwana?
Mhm.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Mhm. Mhm.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Mhm.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia.